Kuzomewa, unasimama unasema. Tabitha tebo ya nne, si mnazikumbuka hizo eh? Eh. Haya bwana. Sasa kwa vile mimi ni mwalimu, ninaanza na hiyo changamoto sasa. Naanza na swali. Mama Lukiko, umeamka asubuhi, unafungua laptop yako, unataka kusoma labda email, si ndio? Unakuta kuna mambo yafuatayo kwenye email yako. Kuna Yesu, kuna mume wako, kuna watoto wako na kuna huduma. Umeelewa nilichosema? Sasa Roho Mtakatifu anakuambia uyapange hayo kutokana na umuhimu wake. Yuko Yesu, yuko mume wako, wako watoto, iko na huduma. Ina maana kazi unayoifanya, kama ni mwalimu, kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara. Tunakwenda kwa ndugu Mapesa. Ile inamwambia, anaisoma inamwambia kuna Yesu, kuna mke wake, kuna watoto na kuna huduma. Alafu unaambia uyapange yale kutoka na priorities. Umuhimu, yani lipi litangulie? Niambie. Yaani wewe sema tu, yaani sina maana kwamba yaani wewe kwa yaani unapangilia unasemaje sasa? Kitu cha kwanza kitakuwa ni nini?
Yesu.
Yesu. Ya pili?
Familia.
Jamani, hilo sijawauliza nyinyi. Tulieni. Na wala sijasema kwamba amepata amekosea. Mimi nataka kujua kama yeye angefanyaje. Yesu halafu
Cha kwanza nitaanza na Yesu.
Ehe.
Cha pili nitaiangalia familia ili nitakapoenda kwenye
Ehe. Ngoja kwanza. Sijazungumzia familia hapa. Mimi nimezungumzia hakuna neno familia.
Nitaanza na Yesu, nitakuja mume wangu, nitawaangalia watoto na ndipo nitaenda kwenye huduma.
Ehe. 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 Asante sana. Kaa. Mzee Mapesa. Amina. Tuko darasani tafadhali, naomba muelewe tu. Yaani relax, yani usiwe na haraka, yani tulia tu. Aha. Wewe utaanzaje hapo? Yesu. Mke mwili mmoja. Nimeshakuelewa. Bwana Yesu basi kaa bwana. Asante, nimeshakuelewa. Kaa tu, asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kwa nguvu zote, nguvu zetu zote tumshangilie huyu dada. Bwana asifiwe. Sasa tuna hiyo ilikuwa ni ile kuweka sawa, tukae sawa, si ndio? Sasa tunaendelea kwenye somo letu linatoka katika Waefeso sura ya 5:13 mpaka 17. Kichwa cha somo kinasema kutembea nuruni. Kuna utangulizi, alafu kuna njia za kuukomboa wakati na sababu saba ni kwa nini unatakiwa kuukomboa wakati. Lakini pointi ya tatu itakuwa ni sifa za mtu anayetembea nuruni, na mwisho itakuwa ni hitimisho. Taanza na utangulizi, na naomba kwamba kila mmoja ajitahidi kuwa na Biblia tafadhali. Tutakwenda kwa spidi kweli, muda si rafiki sana. Kwa hiyo mambo mengine inabidi. Utangulizi unasema hivi: nina hakika ya kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza kusikiliza somo hili kwa makusudi kamili. Maneno yaliyomo katika somo hili ni kukusaidia wewe na Wakristo wengine, na liwe nyundo, na liwe moto linalokuja kwako, na liwe utakaso, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi ya kuukomboa wakati na kutembea nuruni. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji uliojengwa kwenye mlima uliofichika. Mathayo 5:14, kutoka na Biblia ya neno Agano Jipya. Huo mstari unasomeka hivyo. Kutembea nuruni ni tatizo kubwa ambalo limekuwa changamoto kwa kanisa la leo kutii agizo hili na kufanya Ukristo wengi usiwe na ushuhuda. Hivyo Inathibitisha kuwa iko gharama kumtii Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Roho Mtakatifu ayachukue mafundisho haya na kuyaandika katika moyo wako na akusaidie kuyatenda. Pia ni maombi yangu kwa Mungu ya kuwa somo hili likusogeze hatua nyingine muhimu katika maisha yako, na ninaamini ndani ya moyo wako bado kuna nafasi ya kupokea mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumewahi kujifunza kitabu cha Efeso kutoka mwanzo mpaka tumefikia hapa. Mimi nilipewa kipengele hiki. Sasa nitazungumza kwa ufupi sana kwa sababu watu wote tumesoma. Efeso ulikuwa ni mji mkuu mojawapo wa mikoa ya utawala wa Warumi katika Mashariki ya Kati au Asia Ndogo. Ulikuwa kitovu cha biashara na utamaduni. Palikuwa na ibada ya miungu. Mazingira ya pale yalikuwa ni maovu sana. Ibada za miungu iliyokuwa inafanyika zilivuta hata Wakristo kuingia katika ibada hizo. Pamoja na maisha hayo ya giza yaliyokuwa yakifanyika hayakuzaa matunda. Paulo anasema hivi, anaona kwanza, Paulo alipoona Wakristo wamejichanganya na mambo yaliyokuwa yakitendeka ya uovu, akawauliza swali hili katika Warumi sura ya 6 mstari wa 20, anasema faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mlioyatahirikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Warumi 6 mstari wa 22. Ni kwamba katika ule mji kulikuwa na mambo mengi, vurugu za giza zilikuwa zikifanyika, lakini hata Wakristo walijichanganya wakaingia katika utaratibu huo. Sasa Paulo anauliza, sasa katika mambo yote hayo maovu mliojiunga nayo mmepata faida gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anauliza kwamba mmepata faida gani? Ni kama waliishi maisha yasiyokuwa na faida, waliishi bure. Sasa wanaambiwa wafanye mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, wajitenge na mambo ya giza. Jambo la pili, wasishirikiane nao katika matendo yao, kwa kuwa wamehamishwa, hawapo tena katika eneo la giza, sasa wamo katika eneo la nuru. Bwana asifiwe. Lakini tatu, walipaswa kuyakemea matendo ya giza kwa kuishi maisha ya tofauti na wao, kwa sababu maisha yao ya nuru yatayadhihirisha matendo ya giza hata bila wao kuyasema sema, kwa sababu Paulo anasema ni aibu hata kuyanena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 13 anaendelea kusema hivi, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Mstari wa 14 anazungumzia mambo matatu muhimu yafuatayo ambayo anahisi wito wa kumgeukia Mungu. Jambo la kwanza anawaambia wito wa kuamka usingizini, lakini pili, wito wa kufufuka kutoka wafu, na wito wa tatu, wito wa kutoka gizani na kuingia nuru ya Kristo. Warumi 13 mstari wa 11. Mstari wa 15 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye nini? Hebu tusome huo mstari wote, tuusome mstari wa 15 wa Efeso sura ya 5, ule mstari wa 15 tusome wote. 1, 2, 3. Watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Mfano wa hekima na ujinga, akitofautisha watu hawa, akitofautisha watu kwa maneno, wasio na hekima na wenye nini? Na wenye nini? Hekima ni nini? Hekima ni ujuzi, ni elimu, ni maarifa. Mithali 1 mstari wa 7a anasema hivi, kumcha Bwana ni mwanzo wa nini?
Wa maarifa. Nimesema alizungumzia maneno akasema hekima na nini na ujinga. Na ujinga ni nini? Ujinga ni kutokujua. Moja, ujinga ni kutofahamu. Ujinga ni uzuzu. Hebu sema uzuzu. Kwa mfano, maana mwalimu unapofundisha lazima utoe na mifano, si ndio? Ili watu waelewe vizuri. Kwa mfano, ujinga wake unamfanya asidumu na kazi ya maana. Kwa nini? Ni ujinga. Lakini pili, mfano wa pili, ujinga wangu umenifanya nikose basi la kwanza la kwenda mjini, sikuuliza linaondoka saa ngapi. Mithali 9 mstari wa 6 inasema hivi: enyi wajinga, acheni ujinga mfanye nini? Mkaishi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Lakini Matendo sura ya 17 mstari wa 30 kuhusiana na huo ujinga. Matendo 17 mstari wa 30 anasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama oh, kumbe na wanafunzi wazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ule mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni za uovu, au Biblia zingine zimesema siku hizi ni siku mbaya. Wakati ni nini? Tunapozungumzia juu ya wakati tuna maana hivi. Wakati maana yake ni hii, ni muda unaohitajiwa kufanya jambo fulani. Hiyo ni maana ya kwanza ya wakati. Maana ya pili, wakati ni nafasi. Ya tatu ni msimu. Maana ya nne ni majira. Maana ya tano ni kipindi. Kwa mfano, nikipata wakati kesho jioni nitakuja tuonane na wewe. Huo ni mfano wa kwanza kuhusu wakati. Mfano wa pili, huu ni wakati wa maembe mengi nchini kote. Tuko sawa? Bwana asifiwe. Sasa labda niseme kitu kimoja. Hakuna saa katika ulimwengu wa roho. Wakati ni ukweli ambao hushughulika tu na ulimwengu wa sasa wa kidunia. Wakati utafika mambo ambao wazo hili la muda kama tunavyolijua halitakuwepo tena. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Tufungue pale. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5 na wa, nataka tuthibitishe nayo yasema. Nani aliyefika asome? Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Katibu.
Neno la Mungu linasema, Na yule malaika aliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua macho yake, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya.
Ndiyo. Hebu wote tuseme, hapatakuwa na wakati baada ya hayo. Kwa hiyo wakati una nini? Na mwisho. Sasa kwa nini unatakiwa uelewe umuhimu wa wakati wa dunia? Kwa nini unatakiwa uelewe umuhimu wa wakati wa dunia? Kwa sababu zifuatazo. Moja, wakati huhusika moja kwa moja na maisha yako. Hili ni muhimu hasa kama unataka kumtumikia Mungu. Lakini pili, wakati ni muhimu kwa sababu Mungu ametupa muda huu duniani kama zawadi ya neema Kuuthibitisha upendo wetu kwake. Lakini la tatu, muda wetu hapa duniani pia ni jaribio ambalo ni lazima kufaulu ili kupata utukufu wa juu kwenye umilele. Mwanasanaa mmoja aliyeitwa Michelangelo alifahamu jambo hili vizuri. Maana siku fulani alipokuwa akifanya kazi kubwa na kwa bidii zake, mtu fulani akamwonya, akasema, unahatarisha maisha yako katika kazi hii ngumu. Yaani alimkuta anafanya kazi kwa bidii kabisa, anamwambia, kwani anamwonea huruma, kwani unafanya kazi hizi ngumu? Unajua, Michelangelo alimjibu hivi, kwani maisha huwa na kusudi gani jingine? Kuukomboa wakati. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kuukomboa wakati ni kutumia fursa. Hebu sema fursa. Fursa. Kuukomboa wakati ni kutumia fursa yako ndogo katika dunia hii kwa kadri inavyowezekana. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, muda wako ni bidhaa ya thamani uliyopewa kama zawadi. Lakini la tatu, miaka yako ya kuishi hapa duniani ni fursa zilizobarikiwa ulizopewa ili kuuthibitisha upendo wako kwa nani? Kwa Bwana. Zaburi 39 mstari wa 4 na wa 5. Kama mtu amefika asome. Kumbe watu wangu ndio nani hawako. Kuna watu niliwaandaa sasa sijui wamewahi. Zaburi 39 mstari wa 4 na wa 5.
Bwana, unijulishe mwisho wangu.
Tulia kidogo eh. Anza mama sema. Soma soma mama.
Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu kiasi gani. Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni batili.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu niliwapa nani vipeperushi fulani. Nilitegemea wangekuwa wepesi kuna nani? Sijui wamepotea. Wapo au darasa tuanze Igumbaro darasa. Kuna njia kadhaa unazoweza kuzitumia kuukomboa wakati na kuitumia kwa ufasihi zaidi miaka yako michache uliyopewa hapa duniani. Kuna njia kadhaa, ziko njia kama 101 plus unazotakiwa kuzitumia, lakini mimi nimeainisha chache. La kwanza, kuukomboa wakati ni kuokoa roho nyingi iwezekanavyo, yaani kuokoa roho za watu waliopotea. Pili, kuwa na nyakati nyingi za kutulia mbele za Bwana. Lakini tatu, kumtumikia Mungu kwa muda mwingi kadri iwezekanavyo. Lakini nne, kujitoa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Tano, kuandaa mikutano mingi ya Injili na semina kadri iwezekanavyo. Mzee Kulwa, vipi hapo? Umeandaa mingapi? Sio utaandaa. Hakuna kuahirisha hapo. Okay, utaandaa sawa. Sita, kuwaambia watu wengi zaidi habari za Yesu. Na saba, kuishi kwa amani na furaha na mwenzi wako kadri iwezekanavyo. Mmenielewa? Hebu tuseme hii sentensi. Kuishi kwa amani na furaha na mwenzi wako kadri inavyowezekana. Ndivyo tunavyofanya. Is it? Nane, Kujenga makanisa kwa wingi iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Sababu saba kwa nini mnatakiwa kuukomboa wakati. Kwa nini mnatakiwa kuukomboa wakati? Jambo, pointi ya kwanza kabisa, lazima ukomboe wakati kwa sababu hizi ni siku za nini? Siku za mwisho, siku za uovu. We are living in a fake generation. Sasa hiyo sasa tusome sasa hiyo hiyo Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 17. Tusome wote. Tufike hapo kwanza. Maana nataka tujustify hii sentence ya kwanza kwamba lazima ukomboe wakati kwa sababu hizi ni siku za uovu. Tumefika? Haya, tusome.
Mkiukomboa wakati.
Mbona naongea mtu mmoja tu sasa? Hatuna Biblia? Nimesema hivi, Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 mpaka 17.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Bwana asifiwe. Sasa pointi ya pili, kwa nini sababu ya pili au sababu ya pili kwa nini tunataka kukomboa wakati? Inakupasa ukomboe wakati kwa kuwa inaonyesha kuwa unajua mapenzi ya nani? Ndio maana ule mstari wa mwisho sasa katika mstari wa 17 basi mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Bwana asifiwe. Pointi ya tatu ni kwa sababu usiku waja ambao hakuna atakayeweza kufanya nini? Kufanya kazi. Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Yohana sura ya 9 mstari wa 4.
Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Bwana asifiwe. Usiku waja tusipoweza kufanya nini? Kwenye wimbo wa 61 beti la ngapi nasema siku nyingine ningempa Mwokozi wangu, Beti la tatu nasemaje? Ndugu yangu nafasi yangu usiku waja hutaweza kutumika tena. Bwana asifiwe. Pointi ya tano ya kupasa ukomboe wakati, kwa sababu siku zako si nyingi, nazo zimejaa nini? Taabu. Zaburi 39 mstari wa 3 hadi wa 6, mstari wa 12 hadi wa 13, alafu na Ayubu 14 mstari wa kwanza. Hiyo utasoma baadaye, maana muda si rafiki sana. Lakini pointi ya sita inasema ya kupasa ukomboe wakati, kwa sababu maisha yako duniani ni kama mkataba wa muda mfupi. Ayubu 7 mstari wa kwanza na wa tatu. Wakati mwingine ni vigumu kuelewa ni kwa nini watu wengine wanaishi muda mrefu na wengine wanaishi muda mfupi sana. Vivyo hivyo ni vigumu kuelewa kwa nini watu wengine wanapewa visa, hebu sema visa, visa za muda mfupi na wengine za muda. Sababu ya saba kwa natoa kukomboa wakati, ya kupasa kukomboa wakati, kwa sababu maisha yako mafupi yana kipindi kifupi zaidi cha wewe kuweza kuzaa matunda.
Ayubu sura ya 14 mstari wa 2, Isaya 40 mstari wa 7 na wa 8, utasoma mwenyewe. Ni kweli maisha yetu ni mafupi sana ya kuweza kumzalia Mungu matunda. Lakini hebu fikiria jambo hili kuhusu Yesu. Yesu aliishi hapa duniani miaka mingapi? Wasomaji wa Biblia, watu waike, Yesu aliishi kwa miaka mingapi hapa duniani? Ha? 30 na ngapi? Eh? Yesu aliishi miaka 33. Wangapi wana miaka 33 hapa? Wanyoshe mkono. Walio humu ndani wenye miaka 33. Hamna. Ah, okay. Yuko mmoja. Sawa, very good. Sasa Yesu alitumika katika miaka 30, alitumika kwa muda gani? Eh? Wow. Kazanaka. Yesu alipoishi miaka 33 hapa duniani alitumika kwa muda miaka mingapi? Miaka mitatu jamani. Sawa? Miaka mingapi? Lakini miaka mitatu, miaka 33 ametumika miaka mitatu. Hebu angalia kitu alichokifanya kwa miaka hii. Hata shetani hawezi kufuta kitu alichokifanya Yesu. Si ndio? Wewe je? Na hiyo ni 9% tu ya maisha yake hapa duniani. Wewe unaishi miaka 50, 60, 70. Umefanya nini? Ha? Unajua wanashangaa, kuna mtu kwa mfano, mtu anasema kuna kitu mnaita nini? Birthday, si ndio? Birthday, eh? Si watu wanasherehekea birthday. Hivi unajua maana ya birthday ni nini? Eh? Si huwa mnasherehekea, mnatengeneza na keki. Eh. Haya. Yaani ni hivi, ngoja, birthday inakuwa na maana zaidi unapoisherehekea. Kwa mfano na miaka 50, 60, kuwe na kitu kinaitwa achievement. Kwa umeachieve nini katika miaka uliyoishi? Huwezi unakuta anasherehekea mtu birthday, anakaa nyumba ya kupanga, ana miaka 60. Are you crazy? Sasa kuna mtu mmoja anaitwa William James alisema kwamba maisha hutumiwa kwa njia bora katika kujenga kitu kinachodumu na baada ya mwisho wa maisha yenyewe. Kwani nisikilize sasa, kwa thamani ya maisha haipimwi kufuatana na urefu wake, bali kutokana na urithi wake. Lililo muhimu si kuishi muda mrefu, bali kuishi kikamilifu. Watu wanasema mimi babu yangu ana miaka 100. Sawa, amefanya nini? Tuambie ameacha nini, ameacha alama gani? Watu wanafurahia kuishi miaka, ana miaka 90, sijui 80 nga. That is rubbish. What have you done? Umeacha impact gani? Yesu amekaa miaka 33, lakini miaka mitatu tu angalia alichokifanya. Alafu wewe unafurahia na miaka 90. Bado uko kwenye nyumba ya kupanga. Yaani unajua, ngoja tuchukue mfano mdogo sana. Huyu jamaa yetu aliyetutoka amefanya mambo makubwa sana within a short time, si ndio? Na kila mtu ana appreciate, si ndio? Eh? Yaani kwa mfano mwaka 1973 kama nakumbuka vizuri, serikali iliamua kuhamisha makao makuu kuja Dodoma. Lakini hebu niambie, wengine wamekaa 10 years sijui ngapi na nini na nini, lakini ile ndugu alipokuja within a short time, By hooks and crooks you have to go to Dodoma, whether you like it or not. Simama yako mazuri yako kwa muda mfupi sana, si ndio? Si ndio? Lakini si mnaona? Halafu unajua mtu wa ajabu sana. Mimi nilikuwa nafikiria hivi, kwa nini huyu Mungu amefanya hilo tendo kwamba huyu mtu, maana unajua, sikiliza sasa, nazungumza kikubwa, hebu sema kikubwa. Yaani ni hivi, kuhamia Dodoma si swala la kwamba labda serikali, no, ile ni mission ya Mungu mwenyewe. Una habari hiyo? Unajua hivi, Mungu anaweza, wale watangulizi wetu walishindwa kufanya hilo, lakini akatokea mtu mmoja tu, na Mungu anatafuta mtu huyu bila kujali ameokoka hajaokoka, ili alitimize kusudi lake. Analitimiza tu basi. Ni mfano wa kwanza, lakini mfano wa pili, angalia Marekani, nani, Israeli, makao makuu ya Israeli yako wapi? Yako Tel Aviv, si ndio? Yalikuwa Tel Aviv, lakini si mpango kibiblia, yanatakiwa Yerusalemu. Ameingia Trump akatumia nguvu akahamishia makao makuu Yerusalemu. Trump umefika uchaguzi hakupata kura, ameishia mwongo mmoja tu, na si kawaida ya marais Marekani, si ndio? Lakini ametimiza kusudi la Mungu, lakini hakupata nini? Ndugu yetu ameisha makao makuu kuja Dodoma, lakini hakumaliza muda wake, lakini mission ya Mungu imefanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Then you can make a comparison between America and Tanzania spiritually. Mengine ni magumu kuyasema kwenye madhabahu. Sasa angalizo kuhusu kuukomboa wakati. Kuna angalizo. Jambo la kwanza, huwezi kuweka akiba ya wakati. Mwambie mwenzio, huwezi kuweka akiba ya wakati. Huwezi kuweka akiba ya wakati. Lakini pili, wakati lazima umalizike. Tatu, kama hautatumika kwa manufaa, basi utakuwa umepotea kabisa. Lakini nne, mazoea ya kuahirisha au kuchelewesha mambo ni wizi wa wakati. Na hapa sisi ni wezi. Hivi mnanielewa? Lakini point number 5 ni silaha mojawapo kubwa ya shetani ya kumnyang'anya mtu urithi wake wa mbinguni. Kukomboa wakati. Bwana asifiwe. Tunakwenda hatua nyingine, kutembea nuruni. Nini maana ya nuru? Nuru ni nini? Asante sana. Kamusi ya karne ya 21 inatafsiri nuru kuwa ni mwanga mng'ao. Na kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili, wao wanasema nuru ni mwangaza wa mmeremeto. Lakini kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili wao wanasema mwanga, nuru ni mwangaza wa mlemeto, hiyo ni moja. Lakini pili ni weupe, lakini tatu ni mng'ao. Hiyo ndio tafsiri ya nuru katika kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili. Kamusi ya maana na matumizi imetafsiri neno nuru kuwa ni mwangaza na kuwa ni mwanga. Mnanielewa? Nataka mnielewe kuanzia hapa tunapokwenda. Biblia ya Kiswahili habari njema wanasema nuru wao ni mwanga. Lakini kuna Biblia moja ambayo huwa napenda kuisoma Mama Kurwa. Yenyewe imetafsiri nuru kuwa bupe. Bupe, hebu sema bupe. Bupe. Unajua maana ya bupe?
Ni nini? Lakini Biblia zote za Kiingereza zinasema kuwa nuru ni light. Wakatoliki wanapofanya ibada ya mtu aliyekufa, wao wanasema maneno haya: Mungu wa milele, Mungu mwanga wa milele umwangazie. Sijui wamesikilizaga hii wimbo. Kwa hiyo kati ya changamoto kubwa katika kanisa la leo ni kutembea nuruni. Hii inaonyesha jinsi ilivyo gharama kumtii Mungu. Kuna hati chafu za kiroho na hati zenye mashaka zilizoko ndani ya kanisa. Kuna makundi matatu ndani ya kanisa, tuyaangalie sasa. Hapa ndio ninapotaka twende Wakorinto ya kwanza. Sabroni, naomba niendelee kunisomea mstari. Wakorinto ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tafadhali kama umefika unisomee. Naomba usikilize tu kama hujafika.
Biblia inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mstari wa pili, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjaweza, naam hata sasa hamkiwezi. Mstari wa tatu, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini, sio watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Bwana asifiwe. Umesikiliza vizuri. Hapa ndio penye kazi sasa. Kuna makundi mangapi ndani ya kanisa? Kuna watu wa mwilini ni Wakristo, kuna wachanga ni Wakristo, na kuna watu wa rohoni. Kwa nini kunakuwa na makundi matatu haya? Sasa makundi ya tabia ya mwilini aliyataja ni nini? Husuda na nini? Na fitina. Sasa wakati nilikuwa naandaa hili somo, unajua nilikuwa nakaa niliposema kumbe kuna husuda na fitina. Nikaweka pause kwamba basi hamna zaidi. No, lakini kumbe baadaye nikasema no, kitu hiki kaniambia, sauti kaniambia andika manunguniko. Nikaandika. Akaniandika, nikaandika dharau, nikaandika upendeleo, nikaandika unafiki, nikaandika usengenyaji, nikaandika ubaguzi, nikaandika uongo, nikaandika ubadhirifu, nikaandika udanganyifu, nikaandika kulipiza kisasi, nikaandika kusamehe na kusahau, nikaandika majivuno, nikaandika mafarakano, mpaka nikasema hizo andika uchonganishi, nikaandika kiburi, nikaandika manyanyaso, nikaandika uzushi, nikaandika hasira, uchungu. Sasa niambieni sasa, haya nazungumza ya hapa ndani, sizungumzi mambo ya nje. Niambieni kama mambo hayapo ndani ya kanisa, mimi naenda kukaa sasa hivi. Kama haya mambo hayamo humu ndani, niambieni mimi nifunge Biblia yangu nikae. Yapo hayapo? Eh? Sasa sisi ni watu wa tabia gani sasa? Nauliza swali. Sisi ni watu wa tabia gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu msaidie. Sasa mimi siwezi kuelezea yote haya. Nimechagua machache tu, kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji semina. Nikitaka kuzungumzia husuda naweza nikazungumzia siku mbili, lakini huwezi kuzungumzia husuda hapa kwa ni ngumu.
Si ndio? Sasa mimi nikaangalia kwamba kitu kwanza, manung'uniko. Si tunanung'unika sana jamani? Au sisi zote tunung'uniki? Asema ukweli. Tunanung'unika eh? Magari, Mungu akuponye. Dharau je? Dharau je? Kwa nini unamdharau mwenzio? Una sababu gani ya kumdharau mwenzio? Unamdharau mwenzio kwa nini? Yeye anaondoka anaendesha Volkswagen, wewe unaendesha Harrier, unamwona hafai, si ndio? Hii dharau ni mbaya sana ujue. Na hii dharau, hebu tusome Mithali ndio tuelewe vizuri sasa. Mithali 10 na Mungu wangu, Mithali 11 mstari wa 12, tuione dharau inavyozungumza kwenye Biblia. Na ninaomba wote tufike kwanza ili tusome wote huo mstari. Mithali 11 mstari wa 12. Tumefika? Tumefika eh? Tusome sasa.
Asiye na akili humdharau mwenziwe.
Rudia.
Asiye na akili humdharau mwenziwe.
Very simple. Ni Biblia, sio mimi. Kwa hiyo ukiona mtu anakudharau, hana nini? Hey. Sasa kama unadharau rafiki yangu, unadharau kwa vyetu, unakaa. Wewe una nini? Tukupeleke Mirembe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii dharau, unajua wakati mwingine tumesababishwa. Kwa mfano, tulipokuwa tujaokoka. Kwa mfano, ukienda Usukumani, akija mtu kama tuseme kutoka wapi? Kutoka Bukoba. Tunawahitaji wale. Mtu wakuja amekuja Usukumani na ametoka Bukoba, huwa tunawahitaji. Kwa Kisukuma mnahitaji? Ndiye kabila langu. Yaani ile choko. Yaani unaona, yaani hana value, hana thamani. Si ndio? Ndivyo tulivyofundishwa kudharau watu. Ukienda Moshi wanasema chasaka. Ukienda Bukoba nyama hango. Ukienda Dodoma mkonongo. Si ndio? Hizo ni dharau. Na hiyo inakupeleka moja kwa moja jehanamu. Hata kama unasali, unatapika, unafanya nini, ukishakuwa na dharau, sahau kuhusu mbingu. Yaani vitu vidogo vidogo hivi ndio vinakosea watu mbingu. Bwana asifiwe. Sio asifiwe kwa sababu ya kudharau, hapana. Mafarakano. Mafarakano ni kibao kwenye familia. Familia hizi, lakini nimesema kule kwamba yani kuukomboa wakati, si tulizungumza pale kwa kipengele kile kule mwisho. Sasa mafarakano yamezidi kanisa kwenye familia. Baba na mama, watoto na kadhalika, kwenye ukoo, kwenye familia, mafarakano hayatakiwi. Uzushi, watu wanazusha tu mambo, si ndio? Mtu anakuzushia tu jambo hapo ni kama ni la kweli. Hasira, watu wana hasira, ukimgusa tu mkali kama hasira. Hebu Zabulon, hebu nisomee Mhubiri kuhusu hasira. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Au yeyote atakayewahi. Mhubiri 7 mstari wa 9. Jamani, muda wangu unakimbia. My God, my Lord. Hasira. Mhubiri 7 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Ndio. Hasira inakaa kifuani mwa nani? Sio mimi jamani, usinipige mawe. Ni Biblia.
Ubishi. Watu wengine ni wabishi mno, si ndio? Wabishi kupindukia. Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 23. Aliyefika ngoja. Ubishi. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Nani amefika? Asome tu aliyefika.
Timotheo.
Inasema, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Bwana asifiwe. Biblia nyingine inasema kwamba epuka ubishi wa kijinga na kipumbavu, wajua kwamba hayo huleta nini? Magomvi. Haya, kusamehe na kusahau. Hapa ndio